Hello my lovely people. I hope mko poa. I'm also fine and so far so good. I thank God for everything, guys. If you have not subscribed to my YouTube channel, kindly make sure you subscribe. Tell a friend to tell a friend to subscribe to my YouTube channel. It's road to 10,000 subscribers, guys. Mi naomba tu by the way mnifikishe 10,000 subscribers. And today I'm back here in this house. Actually ndo nimetoka church and hii namba yenye nakwanga nimeweka hapo kwa nini naitwaje, kwa hizo videos zangu, bibi ya DCI amekuwa akinicall, amekuwa akinipigia for I guess 2 days now kutoka nikuje. I guess ni kama aliona kwa our videos nimerudi, so she has been calling me, ananiambia anataka tuonane, na nilikuwa nimeshikana kidogo. Kama jana mmeona venye kumekuwa with Joina and yes, it happened, kulia happen kukakuwa hivyo, na nimekuwa busy kidogo and right now niko peke yangu. Daktari ameendea pastor, tulikuwa tumemwambia, tulikuwa tunatarajia pastor akuje atuombee, na as I wait for him, nikaona ni vizuri acha nikuje nikutane na huyo bibi ya DCI nijue anasema aje. I don't want to be selfish in a way that there are people who have been affected wakiwa kwa hii kazi yangu wakijaribu kujaribu kunisuluhisha mambo and then I ignore them, ama niite niseme sikuji, ama ni muignore tu nikuwe siuko kabisa. So nikaona ni vizuri nikuje na juu sitaki tukutanie naye kwa nyumba. I don't need more troubles in my house. Juu sikuwa nataka tukutane kwa nyumba, nikakuja hapa, guys. So I'm waiting for her and I want to do something juu mimi huyu mwanamke sioni akiwa sawa, like akiwa in her right senses. I guess sitaki kuconclude hivyo, lakini I guess ako possessed somehow, ama watu ikue walimtumia maybe kamote something of sort. Juu sioni venye unaweza kuwa unaishi vizuri na bwana wako and all of a sudden because ako involved in a case na watu wenye wanahusika na hiyo kesi, unarudi tena eti wanalala na bibi yake. So that maybe was just a way to distract the DCI not to do the work well. Yes, but I thank God for everything. So I'll be waiting for her here as we talk. Tukiongeongea kidogo juu alikuwa ameniambia ameshuka stage by then nikikuja hapa. So ndo ninajaribu nimngojea akuje tusikie what she has to say. And guys, hapo chini kwa comment section, as we always do, hebu mniambieni after tumesikiliza venye anasema, mniambie whether we should go on with the prayers. But then tunataka tumwombee. Me, I just want to pray for her. Yes, so guys, I'm sorry for the inconvenience. Nilikuwa nasema muniambie hapo chini kwa comment section whether we should continue praying for Rema ama ni yeye tu amejichanganya akili. Unajua baadhi ya vitu zingine huwezi jua, but for me I see, ninaona kuna something yenye I see there is something yenye sio ya kawaida. Ni yeye ninangojea. I'm actually waiting for her. Acha tuendelee kumngojea, akifika atuambie. Hata ndio huyo anapiga. Hello, umefika wapi?
Niko hapa kwa gate.
Oh, si unajua kwa hii nyumba yenye nilikuwa naona mkiletwa na DCI.
Eh.
Kuja hapo basi, nishafika already.
Okay, kamene.
Haya. So guys, ndo huyo. Sitaki ajue maybe anything either na record ama kitu ingine. So acha tumngojee akikuja tusikie venye atasema. Karibu. Sasa uko salama?
Poa sana. Uko salama aje?
Karibu kiti. Sisi mimi pia niko poa.
Thanks a lot. Okay.
Umekuwa ukinitafuta lakini nikashikana kidogo, but nashukuru Mungu nimeweza kupata wakati nikakuja.
Umefanya vizuri sana. Nimekuwa nikikutafuta for long. Nimekutafuta sana hata nilitafuta namba yako then ikabidi niende kwa YouTube ili nipate namba yako.
Oh, ukachukua hiyo yenye iko hapo.
Sasa nimekuwa too stressed up.
Uko na stress?
Niko stress mingi lakini hey, hata kukutafuta pia imekuwa stress pia.
Ah. Lakini we thank God. Ni mimi nakuanga most nilikuwa home. Sasa ndo nimekuja juzi nikishughulikia story za Brian.
Okay.
Alikuwa OC. But this sijui kama ulijua Anto umemwona lini mwisho?
Pole. Sijai muona, it's been kutoka time tulipanga hapa lastly.
Aha.
That is the only time. So nimekuwa nikimreach out simpati. So ikabidi nianze kutafuta nani mwenye ako karibu tuongee, but
Oh, juu by the way, kama hujui something happened wakati wenye walikuwa wanatafuta documents, yeye alipigwa.
Okay.
Sijui kama hiyo ulijua.
Oh my. Sijajua, sijapata habari.
Yeah, kuna jamaa sijui ni jamaa sijui ni nani but niliona ni kama ni jamaa. Kuna jamaa mwenye alimpiga akaumia kidogo but sahii ako sawa.
Okay.
But jana na leo sijaweza kuongea naye. So hata mimi I thought hata maybe unajua about kuna mtu unajua kumuhusu.
Hey, kwanza pole sana kwa Brian.
Wewe unasema but
Sijajua. But sasa hiyo story ingine mi sijajua. Just I wanted just to talk to you.
Are you not sorry about your husband? Unaniambia pole juu ya Brian lakini uniambii pole juu ya Anthony.
Ah, no, no, no. Hapana.
Bali aliumia si mchezo.
Mi okay.
Eh, aliumia.
Ah, mi acha tu atajishughulikia, ni mtu mkubwa. Yeye atajishughulikia. So mi hata sikuwa hata na kutafuta juu yake. Actually sijakutafuta hata time nilikuwa na reach out. Sikuwa na reach out juu eti nataka tuongee anything. Yeah. So nimeletwa na maneno zangu hapa kadhaa. But so naona saa hii time ya kukuja unakuwa busy nini.
Wewe sahi umetoka wapi?
Mimi natoka kwa my husband.
Your husband.
Yeah, Jemu.
Mwenye si Anthony.
Antony tuliachana sasa sisi.
Sasa mliachana lini na ni nini mbaya? Unajua mi by then nimekuwa nikikuona tu kwa videos, we've never met in person. We have never met in person and like I was like hata wakati wenye ulikuwa unanipigia tukuje tukutane, for sure mi nilikuwa nakataa kwa sababu nilikuwa naogopa.
Yeah.
Kwa maana niliona mkiwa na huyu James mnashikana kimoja. So hata I thought ni setup.
No, no, hakuna kitu tumepanga ku against.
Na mlitoka cell lini?
Actually, so
Si mlipelekwa cell mara ya mwisho mlikuwa hapa na kina Anto, si walimpeleka cell?
yeah, tulikuanga king kesi iliisha. That's how iliisha na tukatolewa kwa rumande.
Aha. Aha.
So now I'm free.
Now you are free.
Yeah, mi niko, yeah, I'm free.
With James.
So I'm very happy actually.
Hata James ako free.
Yeah, tuko sawa saizi, tunaendelea salama.
And you are happy.
Yeah, I'm very happy actually.
Sasa mimi nitakwambia je, what's wrong?
Yeah.
What's wrong, Rena?
You know,
Anthony, by the way, how did you meet with Anthony? Mlikutana aje?
so it's a long story. Tulipatana huko wakati hiyo time tulikuwa somewhere. Then tulipatana tu in a workplace.
In a workplace.
And yeah.
Na watoto wenye mko na wao ni wake?
Yeah, hao ni watoto wetu.
Ni watoto wake.
Yeah, ni watoto wetu.
How mmekuwa married for how long now? Miaka ngapi hivi juu?
To be honest, it's around 7 years.
7 years.
Yes.
Mkiishi pamoja.
Yes.
Mmekuwa mkiishi pamoja ama for instance maybe yako kazi mbali na uko mbali? Ama mmekuwa tu kutoka muoane mmekuwa mkiishi pamoja?
So, yeah, unaona this road of ni tumekuwa na, yeah, tulikuwa kuna time alikuwa na travel juu ya work nini hivyo. So ikafika mahali mimi nikasikia hapana, mimi nimechoka na hii marriage.
Sasa kwani unachoka huu wakati wenye anafanya kesi yangu unakuja tena unashikana na mtu mwenye wanaitangwa aje, sijui wanaitwa aje, mtu mwenye bwanako anafuatilia kesi.
Sasa
Ulimjua kitambo wewe ama ulimjua tu through this case?
hapana, aki wewe Mama Jona naye sijui nini. Na nimekuja hapa tu just to unisaidie.
I just want to speak.
But sasa acha kuingilia, please.
By the way, siingilii, actually siingilii, I'm sorry, but I'm just trying to help you, like mother to a mother talk.
Yeah, usiingilie maisha yangu please.
Unaona? How old are your kids? Wako miaka ngapi?
Sisi they are 5 years.
They are 5 years, just like Joina.
Yeah.
Joina wangu wako 5 years. Na unaona ile magumu yenye amepitia na mimi niko nayo.
Okay.
What about hao watoto wako wenye umewaachia babake na umewaachia babake na unajua vizuri Anthony si mtu wa kukaa mahali pamoja.
Actually, hao ndio nataka.
This time round ametumwa huko,
Hao ndio watoto sasa. Hao hiyo ndio kitu imekuwa ikinisumbua all through. Mi kitu nataka ni watoto wangu and I move on with my life. Unaona? Mi nataka watoto wangu nikae na wao. Hata sijui ni aje niliwaacha aje actually. Sijui, najua I like, but then I love them so much, eh?
How did you but sorry kama ninakuingililia sana.
But
But you can tell me, mimi ni mwanamke, pia wewe ni mwanamke. Unajua kuna vitu maybe ukifanywa interview na mwanaume, you cannot speak out.
Yeah, that's true.
Yeah, that's true.
But depend.
I'm just a mother like you and both of us, mi naona hata kama by the way tuko age moja. And ni vizuri ukiona maybe ule wakati mtu anapotea unamrudisha. Hata wewe unaweza ona nikienda astray, uniambie, "Mama Joina, this is not the way to go."
To go.
Yeah, unapotea uniambie.
Yeah, that's true.
But now how did you end up, yani ukajipata tu kwa JM, or yani hujawahi mjua kutoka kitambo? What happened ukajipata huko?
To make this long,
Just like a mother, this is a secret between us.
yeah, it's a
Hapa Anthony hayuko, Brian hayuko, eti anaweza ambia Anthony tuko wawili. What happened eti ikakuwa sasa umejipata kwa JM?
me, I can't tell, but let me tell you, I'm very happy.
You are happy.
Mahali niko, I'm very happy. Hata sijaisikia. By the way, for all those 7 years we've been together, sijaifurahia venye nasikia saizi niko happy. So naona mi naendea watoto wangu, at least nikae na wao, we share this love, eh?
And do you know James? Do you know James is married? For heaven's sake.
Yeah, but so
Ako na bibi. Na bibi yake is my sister-in-law and I know her. Na wako na watoto wawili vijana hadi.
actually we met with that. Na mimi waliongea hapa live, like juu mimi hata sikuwa najua James ako na wife, but tumekaa vizuri na yeye for the time being.
For the time being, it's only 2 weeks, Rema.
And
It's only 2 weeks.
but zimekuwa tu heavenly to me. Let me tell you, yeah, I'm very happy.
Heavenly. Do you pray? Do you go to church?
Actually, yeah, I do.
But then unaendanga church?
Naendanga
Unaendanga church gani?
Kenya Assemblies of God. Eh?
Guy. And do you pray?
Yeah, I do pray a lot. Hata I think ni God amenianza hii. Aki ni Mungu amenijibu.
Aki unanifanya hadi nicheke.
For real.
But sorry, but ni pole, but you know, let me tell you one thing.
But this is
Let me tell you a short story of those people. Kwa sababu Anthony amenisaidia. And I'm not doing this for the sake of Anthony, but for the sake of your children. Na kwa yale mambo nimeona watoto wangu wakipitia, siwezi taka mtoto wa mtu mwingine apitie pale.
Okay.
Those people, they do human trafficking mostly of children, ya watoto.
What?
Yeah. Unaona hao watu, kuna my mother-in-law and there is my sister-in-law na James. Sasa James aliingililia kwa familia yetu kutokana kwa huyu bibi yake. Si umeniambia ulimuona? Hata mi niliona hiyo video mlikuwa
Yeah, tulikuwa na yeye na hata waliachana actually. For your information. Hapa waliachana.
hao watu hawajaachana, Rema.
Waliachana.
Hawajaachana, they are fooling you.
This is a ha, no, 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 no.
Those people are together kutoka kitambo.
Jemo can never. Jemo hajai nidanganya hata siku moja.
No. Hajawahi kudanganya na mmejuana tu juzi.
Juzi tumejuana for real, but let me tell you, for the time tumekuwa na yeye, mi hajai nidanganya, mi ananiambianga everything. Ananiputanga yote on table.
Kai.
Mi hata nakwambia hii story yote unaniambia hapa, sijui kama kuna mahali naenda. Mi kitu nataka tu. Juu sasa nataka ku reach out kwa watoto wangu, nilikuwa nataka tu kama kuna venye unaweza fikia huyu Anthony, ndio at least I think maybe mna communicate in other way. Hivyo tu.
What makes you think that you deserve those children wakati ni wewe mwenyewe umeacha familia yako na hao watoto wakiwa na babake wako settled, wako like wako sawa tu, na Anthony hajakupiga, Anthony hajakufukuza, you just move in another husband's house and now you are claiming for the children.
Actually I regret. Mi Anthony alinichosha.
Alikuchosha aje?
Like mi anatoka tu asubuhi anakuja jioni na stress zake kadhaa.
But ni job, lakini
Unaona? Anakuja mi sometimes ananitolea machungwa and I felt no, no.
but ni kazi, and that's ni kazi.
Hata kama ni kazi, lakini lazima I deserve to be happy, you see?
Do you know how much it pains kushinda na mwanaume kwa nyumba kutoka asubuhi mpaka jioni? Is that what you want?
But
Anthony akuwa anakaa kwa nyumba kutoka asubuhi mpaka jioni and then he fails to bring in anything in the table.
sikatai anafaa afanye kazi, but unaona ile time anakuja na stress mingi, so hatuko happy, unaona? So me I want, na hata mimi mwenyewe sometimes eti nashinda home kwa nyumba, you see?
No, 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 no. Kuna
Kuna time natokanga kuna time yeah, watoto wanaenda shule.
Si watoto wanaenda shule.
So mimi niko na kabiashara kangu hapo nachapanga 1 2 1 2. So si eti na actually mi hata sijui kuna maana yake. Mi kwangu mi sioni hata akiwa na benefit kwangu as per now.
You know,
Juu I can handle, mi kama ni fee nitalipa, alafu nitalipa, si niko na biashara yangu.
Ya watoto utalipa.
Alafu Jemo amenipromise pia yeye.
Hiyo biashara nani alikuwekea?
Okay, sikatai tulianzisha na Anthony.
Mlianzisha na Anthony.
Yes.
And now you just want to go and continue the business alone with another man, wakati hiyo biashara mlianza na bwanako.
Hata hiyo nataka kuiacha.
Hata nataka nitaiuza nianze tuanze ingine na Jemo.
But you are selling Anthony's property because you started it with him.
But let me tell you, I'm legally wedded. Na tunaweza tu enda to divorce properly.
Divorce.
Yes. Tunaweza fanya separation just officially.
So, ebu kidogo Rema, sawa, kidogo before nisahau.
Mi niende tu just nikae tu with my yes.
Umeniambia Anthony akikuja jioni anakuja kutoa machungu na wewe, si ndio?
Yeah.
And you understand very well the kind of work that Anthony does. Si you do?
Yeah. Yeah, I know.
Si hata kwa hizi videos zenye anashoot, tulikuwa tunashoot na yeye kwa kazi, at least you could see the real thing. Maybe hajaienda kazi mahali pengine akashutiwa video ikawekwa mahali, at least ulikuwa unaona the struggles that he goes through, si ndio? Ulikuwa unaona?
Mi si kuangalia zote na si kutaka kuangalia juu anaweza fake the reality, but me, ah, no, no, no.
Yeah, there are those kama hiyo kazi. No, actually kwanza kazi yenye una deal na people direct, and most of the time he is dealing with criminals. Mimi naweza mwelewa. So what I want to tell you, like a woman of integrity, what you have to do. There is a word in the Bible that says this, that mwanamke mwerevu anajenga nyumba yake na mikono yake mwenyewe. Ule wakati Anthony ametoka job, amekuja amechoka, maybe ako na hasira, maybe ako na stress, you should be the source of joy to him. Sasa akikuja na hasira, na wewe usipande juu. Kama ni hasira, ameshai kuchapa hata siku moja? He has never beaten you.
Ah, hajawahi nichapa. No.
Ashaiwafukuza kwa nyumba?
Ah, hajawahi.
Na why do you see it's good to, unaona haje tu decide umwache?
Mi nasikia tu
And again nimekuuliza, what things and what gives you the hiyo kujua it you have the right to be with your children wakati ni wewe unaacha familia yako?
me, I deserve to be happy na they are part of my happiness.
But the children are happy.
Ah ah, they are high. Me, I know.
Actually, the children are happy. They are happy with their father.
Ah ah, me, but mi nawahitaji, nataka kukaa na wao, nikaa hapo nikiwaangalia, nikijua how they are doing. That's what I want. At least nikiwa na my husband hapo taendelea vizuri, alafu
Your husband. So I was telling you a story actually. Mimi hao watoto, mi sitaki sana niingililie personal life yako ya love.
but you know, yeah, hata ufai kidogo.
Kabisa hiyo sitaki.
Me, the only thing I wanted, eh?
But now for the children lazima ni chip in kidogo, na kwa sababu hii mambo yote ilichipuka na chanzo it's my family, because Anthony was assigned to deal with my case. Now these kids, Rema, I don't think whether it is good ukae na hao watoto. Kitu ya kwanza nimekwambia, nimekwambia hawa watu ni wezi.
Ah, hapana, hapana, ah, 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 ah. Tafadhali, tafadhali.
Those kids, you will just expose them to danger.
So sisi, unaona ni danger kwako, si kwangu.
No, kwa watoto, for the sake of children, you unajua wewe ni mtu mzima, you can deal with your cases because you are the one who has decided, you are the one who has decided ukae na James.
Hapana. No, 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 no. You know?
Na mimi nimekwambia Jemo sio mtu mzuri, si unaona nimekuweka cell.
Yes. Ah,
Kutoka ukutane na Anthony for those 7 years, ushailala ndani? Haujawahi. 2 weeks umejuana na James, already umelala ndani. Sio siku moja, sio siku mbili.
lakini ilikuwa kuwekelewa.
And
Hiyo yote ilikuwa kuwekelewa. Hakuna kitu ilikuwa hapo reality.
no, sio kuwekelewa. Kwanza by then now I come to understand. Guys, maybe huyu mtu mwenye alichapa Anthony, maybe basi alikuwa ametumwa na James akuje huyo bwanako.
Au now, how?
Juu James ni yeye alipeana namba ya huyo mtu mwenye alikuwa na hizo documents. Then how comes, mbona hakuchapa Brian? Kwa nini alichapa Anthony? Kwa sababu Anthony alichapa na alichapa kwa kichwa. Ningekuwa Anthony aombangi baadhi angekufa. Juu ile kuchapa alichapa, sijui kwa nini hukuona hiyo video. Aligongwa na mti na alichapa kwa kichwa.
Yeah, sitaki, mi sitaki story zake.
Maybe those people by they just wanted to kill him. Wewe ubaki sasa ukiteseka.
Me, I don't know. I don't know. Mi acha hiyo nimesha.
What if sasa wewe utolewe, wafanye venye wanafanyanga human trafficking, wafanye na wewe?
Ika Jemo akaizi. Hao watu nasemea mi hata tumeongea na Jemo akanionyeshea huyo wife wake waliachana. Saizi wanakaa mbali.
Hawajaachana, my friend, hawajaachana.
Sikiza. Si unisikiza
That ameoa sistangu, ni mimi nakwambia, hawajaachana.
for real waliachana for the time being hata sijamuona, hakuna watoto, hakuna anything.
Ako na nyumba yake huku, Jen ako na nyumba yake huku kwenye tunaishi, na James kwenye nyinyi mnaishi, hata hiyo nyumba pia tunaijua.
We are okay.
So they just decided wakae hivyo kwa sababu ya huu ukora wenye walikuwa wanaendeleza.
So mnafanya mna follow up our lives, ndio?
I believe you me. But si kufollow up, I'm just telling you the truth, Rema.
Ah ah ah. So itabidi hata tumehama sasa juu hiyo story.
Unaona, acha nikwambie ukweli.
Just me, mi nataka tu nisaidie please.
But you have to listen. If you want me to help, you have to listen to me.
Sasa nakusaidia alafu na wewe unaendelea tu Unajua mi nataka tu nisaidie kupata watoto wangu.
Mimi unanisaidia aje?
Unaona?
Nikusaidie kupata watoto.
Lakini sitaki umeddle in my life.
But those children now, if you don't want me to do middle in your life, kwa nini umeinvolve nikusaidie upate watoto?
Unaona? Sitaki umeddle in my life. We fanya hivi. Unajua juu wewe ndio Anthony anadili na kesi yako, unaona? Alafu na yeye ndiye anajua ni wapi ameniwekea watoto. Mimi ni watoto wangu nataka.
But you have relatives, uko na relatives wako, uko na relatives wa Anthony. You could have talked maybe to them, uongea maybe na sister Anthony, kama ako na sister, sijui kama ako na brother, you reach out to him.
Mi nime reach out to everyone. Hakuna mtu ako na watoto wangu.
Na basi kama unaona hawa watu wote hawakusaidii kupata watoto, si unaona ni wewe uko in the wrong, kwa sababu ingekuwa
No, wameniambia watoto hawako kwao, unaona? Home kwao kwa kina Anthony na kwa my family hakuna mwenye anajua watoto wao kama wako wapi, na singetaka kupiga home juu unajua wataanza kusumbuka na sitaki kuwasumbua home kwetu.
Home wapi? Home kwenu.
Yes, sitaki mi wasumbuke washinde watoto wangu walienda wapi all of a sudden.
Why have you not called?
So mi kitu nataka tu, nataka Anthony juu anajua mahali amenifichia watoto wangu.
Why did you leave them in the first place? Kwa nini wewe uliwaacha?
Mi nilikuwa nimekasirika,
Kama mama, hata wewe kama mama ulikuwa umekasirika juu ya nini?
nilikuwa nimekasirika actually juu ya Anthony. Mimi nilikuwa nimekasirika, nilikuwa nimesikia nimechoka. Nikasema hata acha abaki na watoto asikie venye huwa mtu anasikianga hiyo machungu.
Na si basi umwachie akae na me. I propose.
Hapana, hapana, mi I know nilifanyanga a very bad mistake, but a very big mistake ya kuacha watoto wangu.
Rema, I propose like, which mistake did you do?
I would rather go with them. Sasa tungekuwa very happy. Ningekuwa sasa nimefanya transition kwa shule. Unaona? Sasa ningekuwa nimeendelea maisha yangu juu sasa Jemo anaenda kunifungulia kazi, unaona?
Me, I don't think that is a good idea.
Na hiyo kazi ni na nataka kuendelea maisha yangu haki. Please.
I don't think that is a good idea.
Mama Joy, juu kama suppose
I don't think wala I'll support that. Kwa sababu hao ni watoto utapewa waende watolewe kidney bure. Hao ni watoto wako unapeleka hivi kwa moto.
nikuulize, suppose wewe watoto wako wako health someone hujui ni wapi na hauna wao, unaona?
If I'm the problem, then I leave them to stay with the father.
How will you know, how will you be a problem to your kid?
Because you are the problem because you left your family, Rema. Please wake up. Fikiria, omba before mambo iharibike.
I do pray.
Umeniambia unaendaga church.
Yes, na hata nilikuwa naomba.
How often do you pray?
Actually I think ni God. Hii maombi nimetokanga church kuomba, I think ndio imenisaidia hata nikakupata.
Unajua hata shetani huwa anajibu maombi.
Juu nimejaribu ku reach out
Wewe ni maombi gani unasema imejibiwa to kuacha your family?
tukapatana, at least unisaidie kupata watoto wangu.
Okay, now you are talking about divorce. Umeniambia you are a prayerful woman.
Yes. Yes.
Ni guidelines gani za Biblia about divorce zimepeanwa? Ushaipata Anton, to be sincere, nimekwambia hapo usinidanganye. We have a mother to a mother talk.
Yeah.
Ushaipata Anton na mwanamke mwingine?
Unajua huwezi jua wanaume, huwezi jua wanaume.
No, na ndo maana ninakuuliza. Ndo ninakuuliza. Like acha sasa mambo ya kuuliza ama kuambiwa na wamama. Like ushampata hivi ukapata, yes, my husband has another woman somewhere.
You know, kuna a time, there is a time mi ashaienda job akaambia atakuja by jioni, hakumake come, akakaa, then all of a sudden akuja morning the next day.
Have you
Na in between the night mi nilikuwa kuna time nilikuwa na mcall nasikia some voices na nini, so that nakwambia I can never siwezi justify it.
It is work. Ni kazi.
Yeah, ako so innocent, I cheat.
We, ukiolewa na yeye, by the way, ukiolewa na yeye ulikuwa unajua anafanya hiyo kazi ya DCI. Did you know?
Yeah, I knew.
Ulikuwa unajua vizuri unaolewa na DCI.
Yeah.
Then what did you expect? Si lazima ataenda kazi za usiku, hiyo ni lazima.
So I expected
Hiyo ni lazima ataenda kazi za usiku. That's a must. Me, I just pray like you wake up. I just pray that you pray to God, you pray to awaken your spirit. To awaken your spirit, Rema, and before it is too late. I'm fearing for your children. Now you are taking your children to the mouth of lions.
my
Those children, no, unaona venye wametesa watoto wangu.
how now?
My child saa hii join na this is the second time hajawahi enda shule. Last term yote hajasoma. This term ishaanza hajaenda shule.
Who was the problem?
James, mother-in-law and sister-in-law.
How?
I'm telling you that they always do human trafficking. Na sana sana za watoto. Na sio watoto, sio mtoto mmoja wamechukua wakauza, because there is a time they were giving a story, one of gaidi mwenye alikuwa anafanya nao, alikuwa anasema wanachukuanga watoto, wanatoa kidneys, wanauza, or they just sell the kidney. Kama kuna mzungu anataka mtoto wanauza.
Kama kuna watu wako mahali wanataka sacrifice, they give out the children. And now you are telling me ni kuconnect na Anthony uchukue watoto.
Oh, watoto wangu mi hawezi guzwa. Nitakuwa na wao all through.
Now unawapelekea Simba na unasema hawezi kujua.
Hapa na Jane Muna, to be honest. Unajua the moment unakaa na mtu ndio unaweza jua vizuri. Mimi nimekuwa na yeye, nimeona ana kabisa those straight naongea nazo, ai hapana. That character si I can never be James.
It can never be James.
Yes.
Sasa what do you want me to do, Rema?
Mimi nataka tu just naomba tu reach out to Anthony.
What do you want me to do? Ni reach out to Anthony
Yes, aniambie watoto ni wapi naweza wachukua.
akwambia watoto ni wapi unaweza chukua.
Yes, please.
Sasa akikwambia watoto wako wapi, utaenda kuchukua. Utaenda kuwachukua.
Yes. Yeah, mimi nitawaendea. Niendea watoto wangu. I deserve them.
You are ready to start another life with somebody else.
Yes. Yeah, a very happy one, eh? At least yenye mimi mwenyewe nasikia niko so free. I'm okay to express myself. Niko na mtu at least we can have time. Naona sa sometimes hata tunaweza, unaona James saizi at least tunaweza enda ka out mahali nini to have fun.
Anakupeleka out.
Yes. Lakini sasa in case za Anthony ni very hard. Unaweza pata the moment hata umepanga time ya ku have fun, hiyo ndio time anaenda job. You see? Anakuacha all of a sudden down.
But afadhali yeye anafanya job ya ukweli, like ni job yenye sijui tutaita aje, legal.
Ni ukweli lakini every day kwani ananga off?
But James anakupeleka out na pesa ya ugaidi.
Kwani ananga off? Aje.
Even physically. Wewe unaona James, can you compare James with your husband?
Ugaidi gani na niko
Huyo ni why are you leaving husband to someone else mwenye hata hajui kuvalia nguo? He is so hard far from you. Why are you leaving your family, your young family, kwenda kuanza familia na mtu ako 40s when you are in your 20s?
but I think unaona huyo the old person we are talking of. Huyo ndio mature, at least anani understand. Huyu young unasemea young hapa hata anielewi hata kidogo. So at least sisi vile tunaongea mother to mother talk, eh? Unani understand somehow. But another time so pia wewe unaniruka unakaa ni kama hujipitia in such situations. But
I'm just trying to help you.
yeah, I can see, but sasa wewe mwenyewe ujeki kwa viatu zangu usikie how kama zinanifit ama ziko so badly hazinifit.
What?
Naelewa.
So basi sawa, what we will do for now, utafanya hivi. Sitaki niongee na Anthony ukiwa hapa. Juu maybe naweza ongea na yeye aniambie watoto kwenye uko wako usikie before tumalize. Maybe utumane waende wachukuliwe. Na nataka Anthony mwenyewe akuje na watoto, yeye mwenyewe akuje akukabidhi kama anakupea. Kama akupei akuje mjuane na yeye. So if possible unaweza tu uende tu pale kwa gate kidogo nimpigie simu. I just call him. Then nikishampigia chenye atasema ni sawa, we will wait for him tukiwa na wewe hapa.
So you promise unaenda
I promise I'll call him. Oh, what I want ni upe just a privacy some minutes nimpigie like wewe ukiwa.
Okay. Okay, I will do so. But promise me, hautanifail.
I've promised you I'll call him. Na nimwambie Rema, tuko na Rema hapa anataka watoto.
It's okay.
That one is in order.
Yeah, hiyo tunaweza agree on.
Haya, twende basi nikufikisha kwa gate usikuwe umesimama hapo ukitusikiliza.
So, thank you.
So guys, cha kwanza nimchungulie kama ameenda. Yes, she's gone. So guys, huyu Rema sijui anataka aje. So what I want to do, kwa sababu we were waiting for pastor, tulikuwa tunangoja pastor akuje. Chenye nitafanya saa hii, pastor alikuwa anaenda kutuombea kwetu kwa nyumba, na kwa sababu nataka huyu mwanamke aombewe akuwe delivered, tutasitisha hiyo ya kwa nyumba kwanza, akuje hapa yeye aombewe, akuje aombewe na huyu pastor and we see what to do next. Na niite Anthony, nataka aombewe Anthony akiwa area. So guys, thank you so much for watching. Let me call it a hand. For me, I'll make sure huyu mwanamke amekuwa sawa. Kwa Anthony sijui itakuwaje, but I'll make sure hata kama hatarudi kwa Anthony, ametoka kwa hiyo bondage ya shetani, hiyo bondage yenye amewekwa, like hizo madhabahu zenye ameshikwa nazo, at least akuwe free. Then from there they can decide on their life, on what to do. So guys, bye bye. I love you so much. Make sure you subscribe to my YouTube channel.